Ana 17.
Juzi jana na leo.
Mambo vipi?
Mambo yangu safi.
Jasho linatoka sana Hashimu.
Kwa namna hii.
Ehe, tuambie.
Hapa nikifika nyumbani nakoga, nakula, nakula tena, nawasha AC zangu za Lampard Electronics na lala.
Ndio.
Na raha kuliko binadamu yoyote leo kwa sababu ya kukata mdomo uliokuwa hauna stara kinywa chake kwenye kuzungumza. Kwa hiyo kilicho Sheikh, salamu alaykum.
Ally Kamwe. Nampigia Ally Kamwe.
Salamu alaykum Sheikh. Wakati nakuja wamenipokea na vigelegele, saizi anaondoka Agi.
Ndio.
Salamu alaykum.
Bwana ni Ali Shabani Kamwe na HASHEEM IBWE under 17.
Salamu alaykum. Kaka. Kaka. Yeto bro. Ngoja niongee, umeona nimeongea Kipare kanielewa. Sasa hivi sasa hivi Kiswahili haelewi, anaongea Kipare na Kiingereza bro.
Kuna privacy za watu huku shekhe. Wewe kidogo umesoma, umeelimika. Kuna privacy za watu wamekaa kwa wataka kuonekana.
Basi njoo tuongee kidogo.
Hapo sawa.
Njoo kidogo tuongee. Ibwe ibwe lelelele. Na raha. Njoo tuongee kidogo. Hi, hi.
Hai nini wewe funga huku. Hai nini? Shida yako nini?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Harusi imeisha salama, namshukuru Mwenyezi Mungu na baba mwali amekubali.
Ndio.
Ulinikaribisha kwa mbwembwe, naomba tuagane kwa mbwembwe tusiondoke hivyo.
Ndio. Ndio.
Hebu zungumza kidogo kuhusu Yaya Zaidi.
Nishazungumza tayari.
Kuhusu Yaya Zaidi. Yaya Zaidi sijasikia. Wakati unamuongelea sikuwepo.
Simjui mimi huyo mchezaji kaka.
Alikuwa amefunga usongo yule mchezaji wa timu ya njano, alovaa jezi namba 10, alikuwa kila akienda kaka kutana na mti.
Ndicho ulichoniitia hapa shekhe.
Si ndio hivyo, nataka umuongelee kidogo tu Yaya Zaidi,
Kidogo
Mimi
kidogo.
tumzungumzie kidogo.
simjui, mimi Yanga na wachezaji wangu niulize wachezaji wangu hao wako siwajui shekhe.
Jezi namba 21 wa Azam FC. Amjui jamani. Aha. Basi ongelea hata tabu.
Alafu kwa nini wewe umeshinda usizungumzie timu yako kaka?
Basi wewe kwa sababu mimi wakati nakuja ulianza na shida zangu kabla ya ushindi wangu.
Basi zungumzia timu yako. Wala mwajini timu yake au haina maswali timu yake?
Basi yule mchezaji wako, basi yule mchezaji wenu,
Ndio. Ina maswali lakini nataka uzungumze kidogo.
Haina maswali.
basi yule mchezaji
Timu ina maswali.
Timu yako haina maswali.
wenu yule jezi namba 21 yule aliyotoka dakika 60 sijui yule tabu alizopata, waambie hata kidogo.
Huyu mliyetuma kuja kumvunja?
Yule mwenye 21, acha mwenye 26.
Yupi?
Mwenye 26 kaumia mwenyewe, match fitness 0.
Maana kumbe unawakumbuka uliokuja kuwavunja.
21, 21 yule naye ameweka nywele sijui ana mguu
Nani?
Ya ukwasi jamani,
ana mguu hivi kama banio.
Yao yao.
Tabu alizopata waelezee wa Tanzania kidogo.
hajapata kabisa.
Hawezi kuelezea, hawezi kuelezea.
Mmepata pointi 3, tumewapongeza.
Ndio. Ndio.
Kimsingi huu ndio ubingwa wenu ambao mlikuwa mnawania msimu huu.
Inshallah.
Mmeupata. Nimeona mmekuja na matarumbeta hapa, mmekuja na kila kitu. Endelee na sherehe ndugu zanguni.
Basi inshallah aende kijana wetu, na mimi nimwache na ujumbe kwamba Chamazi Sundown tumemaliza kazi yetu leo, wenyewe wanakuja kesho kutwa.
Inshallah. Sawa sawa. Sawa sawa, basi inshallah.
Asante sana.
Inshallah.
Safari njema kaka, taratibu magari, usiwe na hasira, nenda tu taratibu utafika kaka.
Asante. Sawa kaka.
Asante sana.
Tuambie Hashimu, kwa upande wenu mmepata alama 3 leo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mambo. Hana maswali. Unaona una sasa maswali hamna.
Well, kwanza ilikuwa mechi nzuri.
Ndio shida ndio hiyo.
Ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi nzuri sana kwa timu zote mbili.
Aelezee.
Yeah, na always tumekuwa tukideliver mechi ambayo ni nzuri kwa watu wote kuona kwenye mechi ambazo ziko kwenye mzunguko.
Mnakamia, sio kudeliver mechi kubwa.
Na kukamia dhidi ya Yanga sisi ndio mchezo wetu.
Ngoja niingie.
Tunazungumza leo na kesho kwamba hatutaacha hiyo tabia. Kama kukamia kunatupa ushindi, sisi tutaendelea kukamia mbele yao. Lakini kwetu ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa mchezaji mmoja mmoja kuanzia kwenye timu yetu mpaka wao, na collectively as a team kwa timu zote mbili. It was a fantastic match.
Inaashiria nini katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Kwanza inakamilisha maneno yangu kwamba kwenye title contenders tupo. Margin ni kubwa. Kama walivyoangusha point kwetu leo, wanaweza kuangusha kwenye timu zingine, na inawezekana kwa sababu tumeretain nafasi yetu, tumerudi nafasi ya pili, na wanaofuata sijui mechi yao nyingine ya ligi watacheza lini, lakini we are very happy na nafasi yetu ambayo tupo na performance ambayo imeonyeshwa na vijana wetu. Kudos kwa kocha, kudos kwa wachezaji, lakini kudos kwa wapinzani wetu kwa mchezo waliotuonyesha, tukajua kwamba tutumie bunduki ya aina gani. Yaani tulichagua nzi tuue na manati, nyundo au gobole. Tukaona huyu msumbufu yule wa kijani, tukapiga gobole.
Na walikuwa kama hawaamini hivi mashabiki kama mtapata pointi 3 leo mbele ya Young Africans.
Labda mashabiki wao ndio walikuwa waamini kama wanaweza wakaondoka kwenye hii mechi bila kufungwa leo, lakini kufungwa lilikuwa ni swala la muda. Na wakati nakuja uwanjani nilikutana na Priva.
Ndio.
Kanipokea kwa shangwe sana, nikamwambia Priva, ukimya tuliokuwa nao huogopi. Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kukaa kimya. Hii mechi ilikuwa ni ya kwetu, hatujafanya press yoyote, hatujazungumza na wanahabari, hatujafanya vurugu yoyote. And still tumekuja uwanjani, tumedeliver ambacho tulikuwa tunataka kukifanya. Trick ni moja tu ya kuachia picha ambazo tulikuwa kwenye kikao na wachezaji ambao ni utaratibu wetu wa kawaida, na ndicho ambacho kime boost pengine possibly hata hamasa baada ya mjadala kuwa mkubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wangeonekana wajinga kuzungumza na wachezaji Alafu wachezaji wangeonekana wajinga kulinganiwa na viongozi bila kudeliver kile ambacho wamekubaliana. So kwa sisi viongozi we are very happy, kwa wachezaji they are very happy, mashabiki wetu wamefurahi zaidi. Uongo?
Kweli. Faisal anazidi kufunga sasa hivi, ana kwenye wale wafungaji bora naye yumo sasa hivi akifungana na Aziz Ki, pengine kiatu cha ufungaji bora kwa bado mnavyomtazama au bado mjaweza kuongea mambo hayo.
Faisal sio mfungaji kwanza. Faisal ni kiungo mshambuliaji. Mwalimu anachagua mchezeshi namba 6, namba 8 au namba 10. Sio mfungaji primary, kufunga sio kazi yake. Na ndio maana ilivyokuja mijadala hii ya kumlinganisha sijui na mchezaji gani na mchezaji gani, mimi ni wa kwanza kuipinga na yeye haitaki. Viongozi wa timu yetu wote hawaitaki, wanachotamani ni kumuona mchezaji wao na concentrate yeye mwenyewe. Maswala ya kiatu watajua washambuliaji. Tunachojua ni kwamba Faisal anatakiwa afunge, anatakiwa acheze, anatakiwa assist, anatakiwa aishi vizuri Chamazi, anatakiwa atubebee bendera yetu vizuri kwenye mechi zinazokuja. Leo anasafiri usiku na timu ya taifa, namtakia kila laheri. Atapumzika kwenye ndege. Kazi amefanya kubwa.
Mwana lamba lamba anasema no Dube no problem. Semaji, kwa upande wako ni kweli?
Na mimi nasema no Dube, no problem. Tunauza Dube.
Semaje? Mlitoa taarifa kwamba timu mbili zimeleta ofa kwa mshambuliaji wenu Prince Dube ambaye ameomba kuondoka. Mpaka sasa hivi kuna timu yoyote ambayo imeongeza au imejitokeza kuleta dau tena katika maeneo ya viunga vya Chamazi?
Hakuna timu yoyote ambayo imekuja kuongeza idadi, lakini tunauza Dube.
Ni wale wale.
Wale wale.
Tumemshuhudia Dube amefika hapa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Alikuja?
Semaji, alikuja ndio.
Okay.
Na ameshuhudia pia mkichukua alama 3.
Atakuwa akajisikia vibaya.
Kwa nini?
Unajua sisi ambao tumezaliwa pengine wa kiume watupu, kuna familia ambazo zina watoto wa kike wanahisi tunateseka, lakini sisi tunafundishwa kufua, kufanya usafi na kuangalia nyumba inavyokuwa. Akiondoka mdada akaona ametukomoa sisi wakaka, kwa mfano kwenye nyumba, ataona kwamba wadada wakaka watateseka kwenye ile nyumba. Lakini unaonaje nyumba ina wakaka watupu, pamepikwa, pamesafishwa, kila kitu kiko vizuri na maisha yanaendelea na chakula kinanukia kweli, possibly kizuri kuliko ambacho angekipika dada wa kazi kama angekuwepo nyumbani. Kwa hiyo no Dube, no problem, tunauza Dube.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea baina ya timu zile mbili na nyie.
Yes, tunasubiri kuona mazungumzo yanafikia wapi. Ya bado yanaendelea, tuko pazuri, lakini bado pia tunasubiri kuona kama kuna ofa nyingine itaingia ikawa ni nzuri zaidi. Unajua unaweza ukawa unamuuza mchezaji dola 300,000 kwa mfano, alafu ikaja timu ikawa ina umuhimu naye sana yule mchezaji, ikaweka dola 305,000. Utachukua dola 300,000 dola 305,000. Kwa hiyo tunasubiria, kuna mtu labda pengine anapandisha mzigo kidogo, mambo yanakuwa mazuri, tunaenda naye.
Semaje? Za ndani kabisa inasemekana kwa wale walioleta ofa kuna mmoja anamuomba Dube kwa mkopo.
Yeah. Sijui, lakini sisi tunamuuza Dube. Sisi tunauza Dube muda wote. Yes, Faisal ni muungwana. Faisal ni muungwana sana na ni mtu ambaye anathibitisha uungwana wetu.